Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Pole.
Shida miguu. Eh? Dada, mbona amekuwa tena? Eh? Shemeji.
Bwana huyu ni shabiki wa Young Africans. Matokeo yanaumiza. Pole sana dada yangu, pole pole pole. Yamekuumiza kwa kiasi gani matokeo ya leo?
Sana tu.
Hukutegemea hiki kilichotokea?
Sikutegemea kabisa.
Azizi kukosa penati siku ya leo pengine imekuuma kwa kiasi gani? Ulitegemea Azizi kukosa penati leo?
Sikutegemea.
Nini unaweza kuambia uongozi wa Young Africans katika mchezo huu wa leo? Pengine wachezaji wanakusikiliza sasa hivi.
Siwezi kuongea.
Pole pole, futa machozi kwanza, pole pole. Pengine matumaini unayo kuelekea katika michezo mingine ya ligi?
Yeah.
Unayo?
Ndio.
Nani ambaye amekuumiza zaidi leo?
Wachezaji wote tu.
Wachezaji wote. Unakaa wapi?
Kimara.
Kimara. Unatokaje hapa mpaka Kimara?
Sielewi.
Eh?
Sikini naelewa nafikaje nyumbani.
Ujaje na usafiri?
Tapanda daladala.
Umekuja na ndugu yako labda?
Yule pale.
Njoo dada, karibu tuzungumze. Njoo tuzungumze. Na yeye analia pia. Pole sana, pole sana. Pole, pole sana. Tukio la Azizi limekuma kwa kiasi gani lakini? Utafikaje nyumbani ikiwa mtani wako naye yuko kileleni katika msimamo wa ligi? Ukifikiria hiyo inakupa maumivu kiasi gani? Pole, pole. Hii ni football. Ukifikiria mtani wako sasa hivi anaongoza ligi pale, unarudije nyumbani?
Sielewi tarudi.
Utamwambia nini mtani wako?
Sielewi. Nauma.
Inauma.
Sikutegemea Tabora watatupiga goli 3.
Pengine ulitegemea kwa timu nyingine lakini sio Tabora.
Sikutegemea kabisa. Sio Tabora.
Kuna Yacouba Songne amecheza Young Africans na Makambo. Performance yao pengine ndio kiasi kikubwa wao wamechangia wenyewe kufungwa magoli leo. Kosekana nam ni mashabiki hawa Young Africans wanaalia machozi kweli kweli. Kila mmoja ana namna yake ambayo anapokea matokeo yake. Ni simanzi hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, ni vilio kwa mashabiki wa Young Africans, wengine wakitokea Kimara, lakini wengine hawajui ni namna gani ambavyo wataweza kurudi majumbani kwao mara baada ya kupokea kipigo cha goli 3-0 katika dimba hili lililoandika historia ya Azam, lakini imeandika historia nyingine hapa mbele ya Tabora United Nyuki kutoka kule Tabora.